Na litakuwa lina funguo. Funguo ni alama ya mamlaka. Mamlaka ilitambulishwa kupitia vitu vitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka katika maandiko imetambulishwa kupitia vitu vitatu. Namba moja, funguo. Namba mbili, pembe. Namba tatu, bendera. Pembe iliwakilisha mamlaka. Funguo iliwakilisha mamlaka. Na bendera iliwakilisha mamlaka. Sasa anasema kanisa limejengwa katika mfumo wa nguvu na uwezo na mamlaka dhidi ya kazi zote za Ibilisi. Unaweza ukaandika kanisa lilianza lini? Unaweza ukaandika halisia kanisa limeanza siku ya Pentecost. Halisia kanisa limeanza siku ya Pentecost. Nisingependa kusoma maandiko, hebu nisome machache. Matendo ya Mitume 2:44 mpaka 47. Kanisa limeanza siku ya Pentecost. Naomba nisaidie kusoma hapo.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapenda watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kanisa asili yake ni watu wanaookolewa, halitokani na watu wanaozaliwa. Sentensi ngumu kidogo. Kanisa halitokani na watoto wangu wala watoto wako. Kanisa linatokana na wanaookolewa. Wanaozaliwa hata hawa tuliowapakata, hata waliopo nje, watakuwa kanisa kama watamwamini Yesu na kuokolewa. Wanaanza kuwa kanisa likaongezeka kwa wale waliokuwa wakiokolewa kwa nguvu ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa linatokana na mtu aliyeokoka akaingizwa. Kanisa huingii kwa kuzaliwa, kwa kujiunga, kwa kujaza fomu, hauwi kanisa. Ili uwe kanisa, sehemu ya kanisa, wewe lazima uokolewe, uzaliwe mara ya pili kwa kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako, unakuwa kanisa. Kama tungekuta jamii ya watu wanaitwa kanisa, na wengine wanaandika title nzuri, kanisa la Mungu. Kuna dhehebu linaitwa kabisa kanisa la Mungu. Lakini ndani ya wale watu wanaoitwa kanisa la Mungu, kama hawajaokolewa hawawi kanisa. Kunakuwa ni kikundi kinachojiita kanisa, lakini hawajawa kanisa. Andika mtazamo wa Biblia kuhusu kanisa. Mtazamo wa Biblia kuhusu kanisa. Mtazamo wa Biblia kuhusu kanisa. A, ni mzao mteule. A, ni mzao mteule. Katika waliozaliwa Wao wamezaliwa kwa kuteuliwa, kwamba huyu azaliwe kwa kusudi. B, ni milki ya Mungu. B, ni milki ya Mungu. C, ni taifa takatifu. C, ni taifa takatifu. D, ni ukuhani wa kifalme. Mtazamo wa Biblia kuhusu kanisa ni Matendo ya Mitume, no, ni Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Petro wa kwanza 9 hadi 10. Mtazamo wa Biblia haitazami kama chama. Sikilizeni. Mtazamo wa Mungu kuhusu kanisa haitazami kama shirika lililosajiliwa mambo ya ndani, lililosajiliwa LITA, lililosajiliwa Umoja wa Mataifa, lililosajiliwa. Ni miliki ya Mungu ambayo muisajili msiisajili, Mungu amekuwa ameteua ni wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inalitazama kanisa kama chombo kilichosajiliwa mambo ya ndani, kilichosajiliwa LITA. Hapana. Kanisa ni uzao mteule. Kanisa ni miliki ya Mungu, haimilikiwi na nguvu yoyote ya wanadamu na siasa na mamlaka. Kanisa linamilikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu naomba nisomee maandiko hayo. Petro kwa kwanza 2:9 hadi 10.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili.
Sijajua kama ninyi msomaji sauti inatoka bila maiki. Mko vizuri? Hasa kwa nini mnajua na hamsimpe maiki na mnaona ni tatizo? Hebu soma.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
Naomba ninyi ni mzao mteule. Jamani, sikilizeni. Kanisa ni chombo cha Mungu ambacho Mungu kinamhusu moja kwa moja. Kinahusika moja kwa moja na Mungu na kinamilikiwa moja kwa moja na Mungu. Hauwezi ukasema ninafuta kanisa, naondoa kanisa. Maana ni sawa na kusema namuondoa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni sawa na kusema namuondoa Mungu. Ni uzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Andika tatu, asili ya kanisa. Asili ya kanisa. Unaweza ukaandika hivi: asili ya kanisa ni Kristo mwenyewe. Asili ya kanisa ni Kristo mwenyewe. Ni watu waliotokana na Yesu Kristo kwa kubadilishwa kutoka kuwa wanadamu wa kawaida. Ni watu walioingizwa katika Uhusiano na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ninayo mambo machache ya kuangalia hapa. Hebu naomba tusome Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili.
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Hawawezi kuitwa kanisa kama hawajaitwa. Neno kanisa, neno la Kiyunani linaitwa wito. Waliosikia wito. Ninao maneno mengi ya Kiyunani. Kuna neno eklesia, lakini mimi nataka nitumie neno wito, ambalo kusikia kuitwa. Nasikia kuitwa na sauti yake, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Kutoka ndani amesikia wito wa kumwishia Mungu, amesikia wito wa kuitikia wokovu. Huyu ndiye walioitwa wakatakaswa, hawa ndio wanaitwa kanisa. Maana yake ni nini? Mtu yeyote ambaye ndani hasikii sauti ya kuitwa kuwa mtu wa Mungu, hajasikia, yupo tu kwa sababu ndipo anaposali mke wake, ndipo anaposali mume wake, ndipo familia yake inaposali, hajasikia wito, sio kanisa. Ili awe kanisa, awe yeye mwenyewe anasikia sauti ya Mungu ndani yake. Anamsikia Mungu ndani yake. Anamsikia Mungu ndani yake yeye mwenyewe. Sio yuko katikati ya waliomsikia Mungu, ila yeye mwenyewe ndani yake anamsikia Mungu. Haleluya. Naomba nisome Wathesalonike wa kwanza 1:1. Wathesalonike wa kwanza 1:1.
Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani.
Ni watu ambao wana muunganiko na Mungu kupitia Yesu Kristo. Andika mambo muhimu sana hayo. Ni watu ambao wanaunganika na Mungu kupitia Yesu Kristo. Wanahusika na Mungu kupitia Yesu Kristo. Ufunuo 1:11. Ufunuo 1:11.
Ikasema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Maandiko ya awali tuliyosoma yalikuwa yanarejelea andiko la Mathayo 16, 17, 18 yakizungumza kanisa la ulimwengu ambalo kwa ujumla wake linahitimishwa kuitwa mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini andiko la Ufunuo linarejelea kanisa la mahali, kwamba Kanisa la Mungu linaweza likajulikana Kijichi kuna kanisa la Mungu, nyumbani kwa mtu kuna kanisa la Mungu, wapi Kigoma kuna kanisa la Mungu, kuna mweza, lakini kwa ujumla wake linaitwa mwili wa Kristo. Sasa nitakwenda haraka kidogo kwa sababu mambo ninayotaka kuzungumza ni mengi sana. Waefeso 1:22 mpaka 23 na Waefeso 3:10.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa,
Naomba twende pole pole.
ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Naomba rudia tena.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Mungu ameviweka vitu vyote viwe chini ya Yesu Kristo. Oh, pointi ya muhimu sana hiyo. Mungu amekabidhi mambo yote yawe chini ya miguu ya Yesu Kristo.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Yesu amewekewa vitu vyote chini yake, sio kwa ajili yake, kwa ajili ya kanisa. Na amepewa awe kichwa juu ya mambo yote kwa sababu ya kanisa. Utukufu wa Yesu ni kwa ajili ya kanisa. Oh, heshima aliyopewa Yesu Kristo ni kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kanisa ndilo chombo pekee ambacho Mungu amemilikisha Yesu ili mamlaka yote Mungu aiweke katika Kristo kwa ajili ya kanisa. Umemaliza 23?
Bado. Kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Kanisa ndilo ukamilifu wa Yesu Kristo. Sura ya 3 mstari wa 10. Waefeso sura ya 3 mstari wa 10.
Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Ufahamu wa wanadamu kuhusu Mungu utoke kanisani. Ufahamu, wanadamu wafunguliwe akili. Kanisa lipo kuwatia akili wanadamu, limdhihirishe. Kuna neema ambayo imeachiliwa, roho ya ufahamu, na kwa njia ya kumhubiri Yesu na kwa njia ya kutenda na kwa njia ya kuishi, watu wapate kupata ufahamu. Mambo ninayo mengi. Mstari wa 27 sura hiyo ya 3 wa Efeso. Sura ya 3 mstari wa 21.
Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu unaniendea mbio mbio kuliko nachotaka kuongea hapa. Kwa hiyo kanisa linaitwa ni kundi la watu wanaokutana kwa ajili ya Kristo, wanaokutana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wanaokutana kwa ajili ya nguvu za Mungu, wanaokutana kwa ajili ya kumwabudu Mungu, wanaokutana kwa ajili ya kumhubiri Mungu, kumhubiri Kristo, wanaokutana, kupatana, kuunganika kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika Yesu Kristo. Hao ndio kanisa. Kanisa sio watu wanaokutana kuanzisha miradi. Ingawa kuanzisha miradi sio dhambi, lakini lengo liwe ufalme, lengo liwe watu kumjua Yesu Kristo. Kanisa likitaka kuanzisha mradi wowote, lianzishe mradi ambao unalenga kusaidia, kusukuma, kuharakisha, kusapoti watu kuhubiriwa Yesu Kristo. Huo ndio utakuwa mradi wa kimbingu.
Lakini likilenga tu mambo mengine, hilo limehama kuwa kanisa, limekuwa NGO. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Limekuwa nini? Warumi 16:1 hadi 5. 16:1 hadi 5.
Namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliyemhudumu wa kanisa lililo Kenkrea, kwamba mpokee katika Bwana iwapasavyo watakatifu, kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidia katika neno lolote atakalolihitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akinisaidia mimi pia. Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Nisalimieni Epainito mpenzi wangu.
Naomba niiseme hivi, Paulo aliwatambua watu kwamba ni kanisa. Hebu andika maelezo haya. Paulo aliwapa heshima ya watu kuitwa kanisa baada ya kuona kwamba wako tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya ajenda ya kumhubiri Yesu Kristo, sio kwa ajili ya ajenda ya kisiasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Tukiingia kwenye siasa tunabadilika, tunakuwa sio kanisa, tunakuwa chombo cha siasa. Lakini kama tutatoa uhai wetu kumhubiri Kristo, watu waondoke dhambini, waache pombe, waache bangi, waache ulevi, waache uzinzi, waache kuabudu mizimu, waache waganga, waache hirizi, wamgeukie Kristo. Kama tunakufa kwa hilo, sisi ni kanisa. Haleluya. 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 Paulo aliwatambua watu ambao walistahili kuitwa kanisa ni watu waliohatarisha maisha yao, waliohatarisha uchumi wao, waliohatarisha mali zao kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Andika, Roho Mtakatifu huwaunganisha watu ambao wamezaliwa mara ya pili wawe mwili wa Kristo. Wakorintho wa kwanza 12:12. Ni sitasoma hayo. Unaweza ukaandika kanisa ni kazi ya Mungu. Sasa muda wangu unaenda mbio kweli. Andika taswira na mifano ya kibiblia kwa ajili ya kanisa. Namba 1 ni mwili wa Kristo. Warumi 12:4 hadi 5. Wakorintho wa kwanza 6:15 na Waefeso 1:22 hadi 23. Taswira ya kwanza. B, bibi harusi wa Kristo. Ufunuo 19:7 hadi 8. Kwa lugha nyingine, kanisa ni mchumba wa Yesu Kristo. Mhubiri mmoja alinifurahisha akasema, mimi ni mchumba, naitwa Binti Sayuni. Wimbo ulio bora watu wengi hawauelewi kusoma. Wimbo ulio bora unasema hivi: Binti Sayuni aliposwa. Nisikilize vizuri. Binti Sayuni aliposwa, lakini wakapotezana na mchumba wake, akaachwa katika kibanda.
Huko mashambani. Halafu na yeye mwenyewe akasema, yule binti Sayuni anasema alipokuwa huko, kwa sababu ni mashambani na ni kazi za shamba, akasema jua likamuunguza mpaka akawa mweusi, lakini bado akawa mzuri. Bwana asifiwe sana. Anasema nimekuwa mweusi lakini bado ninao uzuri. Lilikuwa linazungumza kwamba Kristo alipokuja duniani alimposa bibi harusi kwa njia ya kumfia msalabani. Bibi harusi yuko katika ulimwengu huku ni mashambani ambako kuna majaribu mengi. Majaribu mengine yamemsababisha meria, yamemsababisha amepoteza furaha ya bibi harusi, lakini bado ana muunganiko na Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ye vijana mnatumiana hiyo, hamjui hata maana yake. Wimbo ulio bora unamhusisha Yesu na kanisa. Kwa hiyo nimetoa maandiko hapo Ufunuo 19:7-8 na Ufunuo 21 mstari wa 2 na wa 9 na Ufunuo 22:17. Tatu ni watu waliochaguliwa. Taswira ya tatu au C, watu waliochaguliwa. Wakolosai 3:12 na Petro wa kwanza 2:9 ni watu waliochaguliwa. D ni wateule wa Mungu, Tito 1:1. D ni wateule wa Mungu. E ni kanisa la Mungu aliye hai, Timotheo wa kwanza 3:15. Kanisa la Mungu aliye hai. F ni makutano matakatifu, Wakorintho wa kwanza 14:33. Na G ni makao ya Mungu, Efeso 2:22. Sasa nilikuwa nakimbilia hapa. Madhumuni ya Mungu kuwa na kanisa. Madhumuni ya Mungu kuwa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika A, kumleta Mungu katika ulimwengu aonekane au kumuonyesha Mungu. Kwa lugha nyingine, huwa tunanunua skrini nyumbani, unanunua TV ili kutafuta maudhui yanayoonyeshwa vituo mbalimbali yaonekane nyumbani mwako. Kanisa lipo ili kumuonyesha Mungu asiyeonekana, watu wamuone. Kwa lugha nyingine, kanisa ni skrini inayoweza kuvuta maudhui ya Mungu yakaonekana na wanadamu ambao ni ngumu kumuona Mungu. Madhumuni ya Mungu kuwa na kanisa ili Mungu asiwe swali kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. B, ili Mungu awe anasikika, awe anapeleka taarifa, anapeleka ujumbe kwa ulimwengu. Kwa lugha nyingine, kanisa ni kama chombo cha habari cha mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, kanisa ni chombo cha habari. Paulo ametumia maneno mengi sana. Yeye ametumia neno kama sisi ni barua. Sisi ni nini? Ambayo Mungu ameikatibu, ameiandika. Maana yake ni gazeti linalosomwa. Halo, neno alilotumia kwa Kiyunani ni kama kitabu Chenye kuleta taarifa mahala ambako taarifa zinapaswa kwenda, au ni gazeti linalotoa taarifa ya mambo watu wajue leo kuna nini, ili Mungu ajulikane. Kanisa limewekwa ili Mungu apatikane, taarifa zake zijulikane na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu hautoshi, niongee haraka haraka tu. Andika, andika hivi. Mwonekano wa Mungu ni upendo. Mwonekano wa Mungu ni nini? Mungu mara zote hutamkuta hana upendo. Sura yake, mwonekano wake ni upendo. Kanisa lipo kuonyesha upendo wa Mungu, watu wamuone Mungu kupitia kanisa, ambavyo moja, wanapendana wao kwa wao; mbili, wanavyowapenda watu wote hata wabaya. Muda wangu umenikimbia kweli. Naomba timekeeper wewe unaniambia nimefika, nimebakiza ngapi? Tumesema tunapotaka kumwangalia Mungu tunawaangalia watu ambao ni kanisa. Moja, wanavyompendana wao kwa wao. Wanavyopendana wao kwa wao. Mbili, wanavyowapenda hata kuwasamehe hata watu wabaya wanaowaumiza. Ndio tutaiona sura na muonekano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jana alinipigia simu askofu mmoja ambaye alienda mahala fulani akasikia taarifa zangu. Akaniambia hivi, nilienda mahala fulani nikakuta wanakuzungumzia. Walichokuwa wananizungumza walikuwa wanazungumza hivi. Alikuta ni jopo la watu wengi. Wanasema, yani yule jamaa bwana, unajua mimi nilikuwaga simuelewi. Yule mmoja akasema hivi, mpaka leo ananidai 3,733,000 ambazo alinifuata akaniambia nimekusamehe. Sikudai tena, hata ukiipata hela hiyo leo tumia tu kwa wewe na watoto wako. Sasa akatamka hivyo. Hey, aliposemka hivyo akasema mwingine hivi, unajua na mimi yule ananidai 300,000. Si unanielewa? Halafu nikasahau, huyu mmoja akasema nikasahau kwamba ananidai. Siku moja nikapata shida, mwanangu akaniambia si ungemtupigia fulani atusaidie. Mtoto wangu alikuwa amekatazwa kuingia kwenye mtihani, nikampigia niazime shilingi 300,000 mtoto aingie kwenye mtihani, akanipa. Aliponipa amenipa, mwanangu akanikumbusha, hivi baba, ile hela yake ulishampa? Si kama mnanielewa. Si mnanielewa ninachokisema? Akasema, ndio nikakumbuka, unajua ananidai. Wakati namuomba nilisahau. Yaani mimi yule mtu simuelewi. Maana yake nini? Hata watu wanaokukosea, wanaokuuzi, sio tu jamii ya watakatifu, hata wapagani wapate kuappreciate kwamba Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wamuone Mungu huwa anasamehe kupitia sisi. Wamuone Mungu. Oh, muda wangu. Timekeeper huo unanipa muda. Maana yake watu tunaandika kikaratasi, unaambia umebakiza dakika kadhaa. Andika agizo la kanisa.
au maagizo ya kanisa. Nizungumze agizo moja katika maagizo matatu. Maagizo makuu ya kanisa Yesu alipotaka kupaa aliagiza hivi: moja, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Agizo la kwanza. Agizo la pili akaagiza pendaneni na muwe na umoja. Agizo la tatu akaagiza fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maagizo ya Yesu kabla ya kupaa aliyoagiza, akaagiza kuhubiri Injili kila siku, kumsema Yesu Kristo kila siku, kumhubiri Yesu Kristo kila siku, kutangaza habari za wokovu kila siku. Agizo lingine akaagiza kupendana na umoja. Na agizo la pili akaagiza ushirika mtakatifu au meza ya Bwana. Katika maagizo ya kanisa kwenye kuhubiri tumeagizwa kuhubiri na kubatiza. Halo? Bwana asifiwe. Lakini katika kuhubiri na kubatiza tumeagizwa na kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Sijui kama mnanielewa. Sio tumhubiri mtu tu halafu tumbatize tu. Tumfanye kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Maana yake tumbadilishe tabia, tumbadilishe mazoea, tumbadilishe mapokeo, aanze kufanana kitabia, kwa nia, kwa utashi, aanze kumfanania Kristo. Lakini kwa habari ya meza ya Bwana akaagiza hivi: fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu ili kuitangaza mauti yangu. Nafikiri kwa sababu ya dakika yenyewe niishie hapo hapo. Kuitangaza mauti. Tena anasema hata nijapo mpaka atakaporudi. Tukute tunasema kwa vitendo, kwa maneno na kwa maisha kwamba Yesu alikufa, Yesu alifufuka, Yesu alipaa, Yesu yu hai. Kwa tunaposhiriki meza ya Bwana, tunaposhiriki meza ya Bwana, unaweza ukaandika hivi: hatushiriki tu kama desturi. Tunapokula mwili huu tunapaswa kwenda kusema sisi huwa tunashiriki meza ya Bwana kwa sababu Yesu alikufa akafufuka na yu hai. Kwa hiyo sisi tunatumaini uhai ulio katika Kristo kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mambo machache, andika haya. Kutoshiriki meza ya Bwana ni kuashiria kwamba wewe huamini kwamba Yesu hajafa, hajafufuka. Huamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kutoshiriki meza ya Bwana.
Kutoshiriki meza ya Bwana ni kukataa kwamba hata wanaomwamini Yesu watafufuliwa. Ni kukataa. Kwamba unahubiri hakuna lolote, watu watende dhambi, waishi dhambini, ni kama unatangaza hivi. Kwa sababu kushiriki meza ya Bwana ni kutangaza, ni tangazo la imani kwamba sisi tunachokiamini, Yesu alikufa, Yesu alifufuka, Yesu atarudi, na wasiomwamini wako hatiani kwa sababu aliwafia. Muda wangu umeinishia hapo. Andika mambo yafuatayo. Katika meza ya Bwana, kanisa linaagizwa kuunganika na Kristo na kanisa linaagizwa kuunganika na watakatifu wote duniani. Maana yake unakuwa mshirika wa kanisa wa mwili wa Kristo kwa njia ya kushiriki meza ya Bwana. Tunapoteza ushirika na Mungu kwa kutoshiriki meza ya Bwana. Tunapoteza ushirika na Mungu. Andika A. Wana wa Israeli baada ya kushiriki meza ya Bwana kwa mara ya kwanza katika Kutoka 12, wakaacha kusikia sauti za mauti. Biblia inasema Israeli hawakuona upanga wa kuchinja wala hawakuona kufiwa kwa sababu wamejiunganisha kwenye ushirika wa uzima. Wamisri hawakuwa wameshiriki jambo hili, wakaona mauti. Jana nilizungumza hivi, hiki ndicho kilichopelekea wakapokea kuhudumiwa kwa tofauti. Wewe unakuta bahari inakufungukia, yaani inafunguka bahari, unatembea. Nguvu ya kushiriki meza ya Bwana. Unaweza ukaliandika hivi hili, matokeo ya kushiriki meza ya Bwana. Andika A, kutengwa na sauti za mauti. B, kutengwa na nguvu ya vitisho na hukumu. C, kupokea huduma za kimbingu zisizo za kibinadamu, zisizo za kiumbile, za kimaumbile ambazo Mungu alizidhihirisha. Moja, kuwaomba Wamisri vyovyote walivyonavyo thamani zao nzuri wawape. Mbili, kuingia kwenye mto na mto kwenye bahari na bahari inafunguka. Tatu, kupokea kulishwa kusiko kwa kawaida Kwa mvua ya chakula, inanyesha mvua ya chakula, wenyewe wanakula bila kutabikia, na ni kila siku unapokea neema. Unaposhiriki meza ya Bwana unapokea neema ya kila siku kutendewa na Mungu. D, kutembea bila kuumwa wala kuishiwa nguo kwa nguvu ya kushiriki meza ya Bwana. Ninaomba nisikaribishe maswali, naomba niishie hapa. Naomba usimame. Kila mmoja amshukuru Mungu. Nililenga sana nizungumze haya maagizo ya kanisa. Hebu kila mmoja mshukuru Mungu kwamba nimeagizwa kutangaza mauti ya Kristo. Kawaambie watu, unaposhiriki meza ya Bwana maana yake unaapa kwamba nitamhubiri Yesu, kwamba Yesu alikufa na alifufuka. Maana yake unasema nitatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kushiriki meza ya Bwana, katangaze, kawaambie watu habari za kifo na kufufuka, kwamba Yesu yu hai kwa ajili ya kuwasaidia. Kila mmoja mshukuru Mungu. Ninakubariki Mungu kwa ajili ya ibada hii na mafundisho haya. Nimesema na watoto wako kwa ajili ya kwenda kushiriki meza ya Bwana. Baba, ninawaweka wote waliolisikia neno hili mikononi mwako. Watakase kwa neno lako, wafanye wawe watakatifu, ili wastahili kushiriki meza ya Bwana. Na Mungu wakahubiri, wakaeneze kote habari za matendo yako makuu. Katika jina la Yesu Kristo, amen.